Tusikilizane wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisamvu sitie karanga, ukawapende madui za.
Kwa taarifa yako, mimi ndio nitakayekutafutia wewe mchumba. Huwezi kutuvua nguo alafu tukakuangalia tu. Wewe nani? Kila kona shata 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 shata. Kuna faida gani unapata wewe ukionekana mzinifu? Alafu ukiambiwa unakimbilia kulia, mara wewe unasusa. Sasa nisikie umetoka humu ndani.
Shata. Shata.
Suruali. Ba mdogo yupo, ondoka hapo.
Shata.
Hebu sogeeni ili tuende pamoja na muda. Mwaiya, vipi, kuna tatizo?
Hakuna kitu mwalimu.
Lakini ukweli umweka mtu huru muda wote. Leo nataka kuwaelekeza namna ya kuishi kimapenzi kwenye ndoa. Kumbuka kuwa nilikwambia wewe ndiyo mmaliziaji kwenye ndoa. Hivyo basi, hata kama utapata shahada ya kwanza chuo kikuu, haiwezi kukufanya ndo uwe daraja la kwanza kwenye ndoa yako, isipokuwa heshima yako na uthubutu wako, tabia yako na misimamo yako ndiyo itakayomfanya mumeo ajute au afurahie kukuoa. Mwanamke anayemheshimu mumewe ni mwanamke bora ambaye kila mwanaume anatamani kuwa naye. Kuwa mke bora inakubidi uwe vizuri katika maarifa ya kutawala hasira zako na usiwe mtu wa kulipiza visasi. Kama ikitokea ukawa kiongozi kazini kwako, cheo hiko kisikufanye usiwe mke mnyenyekevu kwa mumeo. Usiweke mashindano kwa mumeo. Kaeni mpange maisha na jinsi ya kuwekeza rasilimali kwa kiasi kidogo anachokuachia. Bajeti zako ndizo zitakufanya uonekane wewe umeshiriki katika kusimamisha chochote mlichokubaliana. Lakini ikiwa kila pesa anayoiacha mume nyumbani inaisha, alafu mnakaa miaka miwili, mume anataka muunde kitu, wewe hela huna, au kila hela akiacha unadai haitoshi, kwa lengo tu la kutaka uonekane unazo machoni mwa watu, wewe sio mke, bali ni mlija mwingine wa mwanaume apotezaye pesa. Kwa hali hiyo, nakushauri ukazeekee nyumbani ili utafute mwenyewe pesa zako. Acha mwanaume akatafute atakayezeeka naye. La mwisho na la umuhimu, inatakiwa utambue kuwa wanaume wa sasa tunajua mwanamke aliyejaliwa umbo zuri na sura mzuri bila maarifa kichwani anafaa kwa usiku mmoja, lakini yule Mwenye akili na maarifa anafaa kwa maisha yote.
Na uzoefu ulionao juu ya Mbunda, hivi ni kweli anaweza kubadilika?
Mimi nilishindwa kumbadilisha na ndio maana nikaamua niolewe.
Nikianza kumfuatilia ili abadilike, je, inaweza ikawa tija upande wangu?
Sidhani, sababu wewe mwenyewe ulikuwa shahidi. Mimi nilivyokuwa namfuatilia na nikamfumania nyumbani kwao. Badala hapo nikaambulia kipigo. Mbunda pamoja na uchakalikaji wake wa kazi na kuhudumia vyema familia, lakini huwa anapenda sana kubadilisha sana kila tofauti. Labda ujaribu kumshauri, muolewe mkiwa wawili. Kama unaweza ukavumilia hilo, utaishi naye miaka mingi sana. Hiyo ndio mbinu ambayo mimi sikutumia kipindi nilipokuwa naye. Na ukiweka moyoni ya wanawake, utakuwa unaambulia kipigo kila siku. Na wakati mwalimu upo katika jitihada kumaliza vilio vyetu.
Nashukuru.
Haya.
Oh, shuli shuli, nisubiri. Yaani kama mstaarabu vile, kumbe mimi na Mungu ndo tunajua.
Mnajua nini?
Hi? Mwenyewe unafanya siri eh? Wakati wewe na Shata mnatwangia mchi moja. Mimi ndio maana nasema kuna watu wana bahati bana. Kipindi kile mimi nimeleta barua kwenu, ulinikataa na kusema unataka mtu mwenye akili. Kumbe ulitaka kucheza na akili zake.
Hebu kuwa na heshima Fidodido. Kumbuka mimi ni mke wa mtu.
Hata mimi mtu wa mtu pia. Kwa kuwa mlinikatili kipindi kile, na mimi naenda kumuelezea Batani kwa wewe na Suruali mna mahusiano ya kimapenzi.
Wewe tangu lini mambo hayo?
Sasa swali hilo jibu lake nitampa Batani wakati huo nishamueleza na ushahidi huo.
Samahani Fidodido, naomba nikueleze kitu. Usiharibu ndoa yangu.
Takuja kwa kwasa.
Kwani mpaka sasa wanaume mshajitafakari juu yetu?
Ni wanaume wachache niliokaa nao nikawaeleza, na wengi wamefurahia matunda ya maelezo yangu. Tatizo lipo kwa wavulana tu.
Kwa nini na hao usikae nao mkajadili ili vile vile vipungue?
Kujadili haya kwa wanaume na wavulana inahitajika hekima, muda na busara sana,
Kivipi?
kwa sababu mwanaume anaweza akachepuka na bado akawa na upendo wa dhati kwa mke wake, lakini mwanamke hawezi kuchepuka na akaendelea kuwa na upendo wa dhati kwa mumewe. Na ndiyo maana wanaume wanahitaji mahali pa kufanya tendo la ndoa.
Sisi tunahitaji nini?
Ninyi mnahitaji sababu ya kufanya tendo la ndoa. Wanaume hawawezi kubadili tendo la ndoa likawa upendo, sababu mwanaume anaweza kushiriki tendo la ndoa na mwanamke lakini bado akawa hampendi. Sasa kuwajenga wavulana katika haya unahitaji muda na ushahidi.
Bora shughuli ipite, tuepukane na hii aibu.
Na kesho nitaongea na shangazi yenu kama kuna mchumba huko aje tumalize kazi.
Hilo ndo jambo la msingi. Tena akienda mbali kidogo na kijiji hiki ndio itakuwa vizuri zaidi.
Au rafiki zako wamewalika, lakini maana mimi sijesema huko kama sijawataarifu watu.
Kuna sehemu chujio kapita kama nimemtuma. Watu wanaulizia sare, wanaulizia kupita.
Na wajege watusaidie kwamba ngoma ikitokea.
Na wataalamu wa mambo haya nimeshawataarifu. Wamesema watakuja kufunda kabisa, ila wamesema anayetaka kuimba asikatazwe.
Mwenye dukuduku lake na aje nalo tu, wala sijali.
Ndio hivyo.
Jamani, haya mambo mengine haya, kuna haja kubwa nyosto wa kike mfundisho miiko na uchulo. Haiwezekani mtu alikuwa ndani, saizi hayupo, ameenda wapi usiku huu?
Mama, mi naona tumsubiri tu hapa. Kama ndo tabia yake atarudi. Tuseme tuende tukamtafute huko, saizi tunampatia wapi?
Mambo mengine haya, tunaweza ukashikwa uchawi hivi.
Mama, utasababisha watu wajae hapa bila sababu.
Hebu niache wewe vipi?
Mwanzo ilikuwa kwa suruali, sasa hivi anatuletea kubwa kuliko. Shemeji, kuna lazima kutafuta mume ili kuepukana na hii aibu.
Ni uchulo tena, nisaidie kutembelewa na gundi. Hakuna kitu nimekiuka mimi jamani, eh? Mtoto kama amezaliwa kwenye jumba la dangulo.
Yaani shughuli natamani ipite hata kesho, ili yoyote atakayehusika kwenye hili tumwozeshe, huenda akatulia.
Hivi napita wapi mimi? Unaongea nini kwa watu mimi nieleweke? Mikosi yote mimi. Mwingine akaimbilini, huyu kutwa kazi ya kufumaniwa wanaume za watu.
Usiseme hivyo shemeji, utavuka mipaka.
Nyie ndio mnaojinyongaga nyie. Ikiwa hata bobo wa shingo hujawaisha. Mimi sidhani wewe tangu uvunje ungo hata miaka 3 umemaliza. Lakini fumanizi dogo tu hili linakufanya unakosa amani, wakati unao nafasi ya kutafuta mwingine na ukasahau yote yaliyopita.
Wewe unajua mimi nafikiria nini saizi?
Ufikirie nini wewe zaidi ya fumanizi la shata? Huna kazi, huna familia. Wewe na mjusi tofauti yenu mwendo tu. Baraka kujifanya kupenda mili ya jinsia nyingine. Bado utafute mwingine, wewe unamtaka yule yule anayetembea na mikurumbembe. Muone kwanza. Mwenzio kaona watoto anamshikashika, kaenda kwa wakubwa wanamshughulikia. Sasa wewe unaacha kufanya msingi, unamfikiria mtu ambaye hana muda na wewe. Nyoo!
Naona unazidi kupiga hatua katika kukosa adabu. Yaani mimi wakunuka kijiji kizima hiki. Sasa hapo wewe unapata furaha gani?
Hapo ndo nimeanzia kwako. Bado kwa yule uliyemchanua jana.
Hata kama nimekosea, ndio nitembeze na nguo ya ndani? Hasira gani hizo?
Nimekwambiaje? Utajuta kuwa na mimi. Nimetumia njia zote ili mradi usinizalilishe, lakini ukaona kama nakupa bakuli la supu ili uongeze nguvu. Sasa nitakutembeza mtupu ili kila mtu akuone.
Lakini mimi ni mwanaume.
Kwa hiyo kama mwanaume ndo unisaliti?
Afu tunataka ndoa.
Ndo nishaga hili tena. Nimeacha ndoa kwa mwanaume lijali kupita hata wewe. Eti leo ndo nitake ndoa kwako. Kwa hali hii. Hata siwezi. Siwezi.
Shughuli. Shughuli.
Cha msingi twende tukaongelee ndani, maana kizuizi kimeshapotea.
Mbona unanyanyasa Fidodido? Wakati nimekwambia nitakupa kiasi cha pesa ili uishinde siri hii. Lakini kiukweli hamna chochote kinachoendelea na yule suruali.
Kwa ushahidi wa mazingira, alafu nasema hamna chochote. Sasa acha nikamwelezee Batani ili uone hicho chochote ambacho hakuna. Kwa hiyo tunaenda au hatuendi? Maana tukikutwa hapo utakuwa ule ushahidi wa mazingira ninaozungumzia.
Karibu.
Asante. Haya shoga yangu, pole.
Asante.
Maana huu ni msiba wa mwaka. Watoto wa kijiji hiki wanawashwa hata upupu hauoni ndani.
Hakuna cha kuwashwa wala nini. Wanaume zetu tu wana tamaa. Kama alivyosema mwalimu, tabia zingine za ukoo hazibadilishiki kama mila.
Kwa nini unasema hivyo?
Nilishaongea na Kisado na yeye akaniambia alilia na hili akashindwa, kwa aibu ndio akaamua kuolewa.
We, ulienda kwa mkulungwa? Mtu anayemjua vizuri mwanaume wako?
Sasa je,
Sema umenifurahisha niliposikia umemfumua mpaka kaomba po. Alafu twende mbele na kurudi nyuma. Shemeji naye kazidi. Sasa kile kinalaza gani wakati ndo kwanza kinavunja ungo?
ninaposema tamaa wewe unielewi? We muache tu, wengine wanazaliwa na magonjwa yao, anataka tuane tu basi.
Sasa hizi shemeji makubwa haya.
Hayo ndo maamuzi ambaye sisi tumeona pengine yatakasaidia katika kuweka hali ya hewa sawa sawa. Kinyume na hapo tutazidi kunuka.
Kwanza niwape pole, lakini pia mimi nisingependa kuwaingilia katika maamuzi yenu, sababu uzito wa mzigo aujuae mbebaji. Ila mimi nikushauri, nguru hafichiki.
Kwa nini unasema hivyo?
Kitendo cha kumficha nguru utakuwa unatengeneza hali ya watu kutaka kujua halipo, ili kuthibitisha harufu wanayoihisi. Lakini nguru ukimweka wazi, kila mmoja atamdharau, sababu watakuwa tayari wameshajua chanzo cha harufu hiyo.
Nakuona mama. Umeshindwa kabisa kuvumilia. Ukaona bora picha ukaiunguze tu.
Kuna mambo ya kuvumilia, lakini sio rafiki wa kijinga kiasi kile.
Kwani wewe Mbunda ndo mara ya kwanza kumuingiza shata kwa Bakola? Au mashetani tu jana alikupanda?
Na bado namsaka yule mbunda. Nimwambie ana kwa ana. Kwa mwanamke gani pale kumkodia chumba? Wenzao wanamaliza kwenye vichaka, yeye kazi kuwazima vyumba vya watu.
Hapo wa kumkanya Bakola. Kwa Mbunda utajisumbua tu. Unaweza kwenda kwa Mbunda kesho kasikia Bakola naye kapita kwa shata.
Subutu! Siku hiyo nadhani ndo atajua kile kinyamkela nyumbani kina kazi gani.
We! Sasa iko kinyamkela kama kingekuwa kinawajibika, si kingegeuza kitanda?
Kivipi?
Si kio kitanda cha wanandoa? Au wewe umesahau maneno ya mwalimu? Kitanda anacholalia mzinifu, hata ukilembe vipi, hata ukitofautisha na kitanda cha gesi. Mimi nafikiri kupitia maneno ya mwalimu, Mbunda yuko sawa tu kuomba chumba ili akacheze mechi yake.
Za saizi.
Mi saizi yako
Shikamoo.
mpaka uambiwe.
Hey, yeah. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, Ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisamvu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali